Sababu kuna connection kupitia damu yake. Lakini sasa kunapokuwa hakuna connection ya mimi na yeye kupitia damu yake, ananiona wapi? Na damu yake ndio imebeba agano letu, agano langu mimi na yeye, ama agano la kanisa. Sasa tukaona kwamba ni jinsi gani ambavyo wale taifa la Israeli walipewa kanuni namna gani watakavyofanya, na waliambiwa wakishachinja kondoo namna gani watakula ile nyama. Yaani kulikuwa na vipengele vya kanuni ambazo waliwekewa ili basi ndio waje ndio ile damu iweze kufanya kazi. Kwamba sio kwamba waliambiwa tu kwamba chinjeni mchukue damu mpake. Walipewa hata na jinsi ya kula ile nyama, tukasema waliambiwa wale haraka. Tena eneo walipewa katika mtazamo fulani, na pia ile damu ilipopakwa sasa sio kwamba mtu anaamua tu kwamba mimi nitapaka pale juu. Ilikuwa lazima wapake juu, wapake na chini. Kwa hiyo kabla malaika hajaona ile damu, kwanza kuna taarifa zitokanazo na mimi kutii zile kanuni. Kwa hiyo zile kanuni ndio zinasababisha ile damu iwe hai pale mlangoni. Kwamba wale walipopokea ile taarifa kwenye Kutoka 12 ndio tulisoma hapa. Utasoma wewe mwenyewe zile kanuni utazisoma. Kwamba kuanzia mstari wa kwanza ukisoma utakutana nazo. Zile kanuni ambazo walizokuwa wamepewa namna gani ya kula zile nyama na nini, ndio zilikuwa zije zikaseme ama zikatangaze uhai wa ile damu ya mnyama pale. Lakini sasa kama wasingefuata ama kama kuna ambaye hawakufuata, ina maana damu ile kupaka kwenye miimo ya mlango na kwenye kizingiti isingeonekana ama haitaonekana. Ndio hicho ambacho tunachosema kwamba kwa kanisa kuna kanuni sasa ambazo sisi kama kanisa tunapaswa kuishi kwayo, ndipo uhai wa damu ya Yesu uonekane ndani yetu. Hatuitumii tu kwa sababu ilimwagika pale Calvary. Ndio maana nikasema kwamba Yesu ni very expensive, kwa sababu na gharama ambayo aliilipa ya damu yake ni gharama ya juu sana. Kwa hiyo hakuilipa tu ili iweze kutumika kwa sababu ni damu ilimwagika. Hapana, damu ilibeba gharama iliyobeba thamani, na ile thamani ambayo ni ya Yesu Kristo sasa inasimama kwenye kanuni zake, kwamba amethaminisha nafsi yake na damu yake kwenye kanuni zake alizoziachilia kwetu sisi kanisa tuweze kuziishi. Sasa ili basi damu ya Yesu iweze kuwa hai ndani yangu, ili damu ya Yesu iweze kutenda kazi ndani yangu, kanuni zake lazima ziwe hai kwangu, kwa sababu uhai wa kanuni ya Yesu ama za Yesu, sheria zake, maagizo yake na kadhalika, uhai wa kanuni zake ndio uhai wa damu yake kutenda kazi ndani yangu. Tunaposema kwamba damu ya Yesu imeclot, imevilia ndani ya watu, kwa sababu hakuna kitu kinachosababisha ile damu iweze kutembea ama ibebe ule uhai wa kutembea, kwa sababu uhai wa damu ya Yesu kutembea umekaa ndani ya kanuni zake Yesu, kwamba zile sheria zake, maagizo yake ndiyo yanayofanya ile damu itembee kuelekea kufanya yale yanayotakiwa kufanya. Kufanya yale yanayotakiwa kufanya vipi? Katika yale ambayo mimi nilikusudiwa na yeye, kwamba niweze kufika, niweze kufikishwa, yaweze kuonekana kwangu yale yaliyo yangu yaliyokusudiwa na mimi. Sasa na leo unakuta kwamba kwa nini tunaona kwamba kanisa linapita kwenye kutangatanga sana, likiwa liko kwenye kutafuta, likiwa liko kwenye maswali, kwa sababu kile ambacho kinatakiwa ndio kisukume damu ya Yesu iweze kuleta kufanya kazi, kwa sababu damu ya Yesu inapokuwa na uhai na kutembea ndani yangu, ina vitu inatembeza ndani yangu kupeleka mahali ninakotakiwa kufika katika ule uhai wake. Na kwa sababu sasa imeclot, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilivyotakiwa mimi nivifanye ili damu iweze kufanya. Kama ilivyokuwa kwa taifa la Israeli, kuna kanuni walizopewa, wakaambiwa wazifanye hizo kwanza, wakimaliza ndio wapake ile damu. Wakishapaka ile damu, malaika atakapopita juu ataiona damu, kwa sababu kuna kanuni iliyofuatwa. Sasa leo mimi siwezi, kwa sababu nimeokoka, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nikaisababisha damu ya Yesu ikafanya kazi. Kanisa linataka kuendesha damu ya Yesu. Damu ya Yesu haiendeshi na mimi. Ndio maana nikasema kwamba si kwa maombi yangu. Damu ya Yesu haiendeshi na maombi.
Damu ya Yesu inaendeshwa na kanuni zake. Yeye mwenyewe ndiye anayeendesha damu yake, na ile connection inatokea kutokana na kanuni zake. Anaziona zikiwa zinatendewa kazi kwangu, ndipo sasa damu yake inatembea. Hizi ni principles ambazo zimekuwa set, yani ni vitu vimetengenezwa, yani ni system ambayo imeshakuwa automatic, kwamba sio kwamba kuna namna fulani atakuja kufanya, hapana. Ni system ambayo imeshajitengeneza tayari, ilitengenezwa. Kwa hiyo ni system ambayo inatenda kazi. Sasa mimi niache kujisumbua, ndio tumefundishwa. Mimi nampenda Glory sana, yuko wazi sana. Mungu akubariki sana. Naona ile roho inatembea. Anasema hata nikiamua nikate masikio miongoni nitatoa, kwani kuna shida gani? Sio kama unanielewa. Unaweza usielewe, alikuwa anamaanisha pale kwamba kama kanuni ya Mungu inasema A, hiyo A ndio itakuwa ndani yangu. Sitakaa niseme kwamba lakini mbona, lakini mbona. Neno lakini halitaonekana kwangu. Sasa lakini nyingi zimeondoa watu kwenye kanuni, na zilipotuondoa kwenye kanuni bila kujua kwamba tumeingizwa kwenye kizuizi, na kizuizi hicho damu ya Yesu imeclose pale. Kwa nini yangu imezuia damu ya Yesu? Kwa hiyo ili damu ya Yesu iweze kutembea, sio maombi yangu yatatendeka, niondoe hicho kikwazo cha kwa nini. Hiyo alama ya ulizo iondoke ndani yangu. Ikiondoka damu ndani yangu, damu itaanza kusafiri na itaenda itafanya kazi. Sasa hapo ndipo mahali ambapo kanisa sasa litakuwa linaishi katika jinsi lilivyotakiwa kuishi. Na hicho ndicho kinachomsikitisha Yesu. Kanisa lake haliishi kwa jinsi ama mahali litakiwa kuishi. Kila kuitwapo leo hasikii maombi ya kumshukuru, hasikii maombi ya kumsifu. Hasikii akisema ukakaa saa nzima, mtu unasema tu kwamba hakuna aliye kama wewe. Unaimba tu. Kuna wakati mwingine unaimba tu nyimbo ya kumsifu, nyimbo ya kumshukuru, nyimbo ya kumtukuza, saa nzima, masaa mawili hasikii. Kila anasikia kelele za watu wake, lakini kila anayekuja, Mungu angalia yule, Bwana angalia hiki, Bwana jana nilala njaa. Na yeye anasikia hiyo yote ni dalili za damu imezuia. Mimi sisemi kwamba ukikaa ndani ya Yesu utakuwa tajiri. Nazungumza habari ya utajiri wa utukufu. Utajiri wa utukufu ni ule ambao yeye ndiye anayeuachilia unifikie mimi. Utajiri, uhai wangu ni utajiri tayari, kwa sababu kuna watu wamekufa leo, lakini mimi nimeishi. Huo ni utajiri tayari. Nimekula, nimepewa chakula nile, ni utajiri. Kuna watu wanakosa chakula na hawajui watatoa wapi, lakini Mungu amenipa. Huo ni utajiri kwangu. Utajiri sio ule wa kulimbikiza. Hapo waliolimbikiza, si nilisema wiki iliyopita, kuna watu hawalali ndani, wamelimbikiza, wana mabilioni kwenye benki, lakini hawalali ndani ya nyumba zao, hawalali kwenye vitanda, wanashindwa kulala, maana kuna watu wanawafukuza usiku, hawalali, hawafungi macho usiku kucha, wanatamani kulala lakini hawalali, na mabilioni ya hela hayawezi kuwasaidia. Huo sio utajiri. Utajiri wa utukufu ni ule ambao nalala usingizi bila kujali kwamba kuna nini kinaenda tokea, kwamba hata nikiondoka usiku na nikiniende tu sasa sitaogopa nini kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe angalia mtu aliyeokoka. Heri yuko wapi? Ile naota hivi, naota mauti, naota kitu gani? Wewe unatazamia ni kitu gani hicho? Hofu. Hofu. Taarifa zinaletwa na mimi siko tayari. Unafikiri kitu gani kitatokea ndani yangu? Hofu. Lakini taarifa zilipelekwa kwa Paulo, akaambiwa alo, wakati wako wa kurudi umefika, kabidhi kazi. Akaenda kwa ujasiri, hakupata hofu, na iko kwenye Biblia. Akamwambia Timotheo, alo, mbona mimi wakati wangu wa kumimina umefika? Mimi naondoka zangu, kaa vizuri nikuelekeze. Mimi vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, naenda zangu, nachuchumilia taji yangu, naenda sasa kwenda kuichukua ile ambayo nilikuwa naipigania. Na wewe bwana wewe, angalia mtu asikudharau. Na wewe bwana wewe, angalia usimame hivi, lihubiri neno, fanya kazi ya injili, fanya hivi na hivi na hivi. Akasema, anamtia moyo akijua anaondoka zake.
Kuna watu wakipokea taarifa ya kifo wanajifungia ndani. Maombi. Huwezi kubatilisha, kwa sababu tengeneza. Kubatilisha ni nini? Geuka. Unaweza kuibatilisha. Hezekia aliletewa taarifa ya kifo na Isaya alivyoletewa akamsikiliza, akasema sawa, ondoka nenda zako. Alivyoondoka tu alimgeukia Mungu akasema naye. Isaya akarudishwa, kifo kikabatilishwa. Kwa kuna kitu ambacho kanisa tunatakiwa kuwa nacho ama kukifanya ili kuruhusu sasa ile damu ya Yesu iweze kufanya kazi yake na kuachilia vile ambavyo vinatakiwa kuachiliwa ndani yangu, kwa maana uhai wa damu ndani yangu uweze kufanya kazi yake kikamilifu ili iweze kuniingiza mimi kwenye utimilifu wake. Kila kitu saa ingine unahubiri, mtu anaona kama vile itawezekanaje hii, itawezekanaje. Shida ni moja tu, ni hii. Kuna mahali kwenye kanuni hapajakaa vizuri. Kwa hiyo kwa sababu damu ya Yesu imeclot mahali haitembei, kila ukijaribu kupiga mahesabu ya huko huoni, kwa sababu kumefunga. Damu imefunga, hauwezi kuwa. Lakini kama damu inatembea, unaona kabisa nini kitafanyika ili niweze kufika pale. Kwa hiyo kama ni hatua fulani unachukua, unatembea. Hayo ndio maisha ya wokovu tunayoishi nayo. Maisha ya wokovu hayana complications, hayana mambo ya complication ni nini sasa? Hayana mambo mengi kama tunavyofikiria. Hayo mambo mengi tumeyasababisha sisi wenyewe, na hayo ndio Mungu anataka yaondoke. Alituachia damu yake na Roho wake Mtakatifu na jina lake. We have three things, vitu vitatu: Roho wa Mungu yuko ndani yetu, na damu yake na jina lake. Hivyo vitu visipofanya uhai ndani yangu, nitaishi maisha ya mahangaiko. Na kanisa sasa inatakiwa kurejesha hivyo vitu. Roho wa Mungu arudi akae kwenye nafasi yake, kwa sababu damu ya Yesu haiwezi kuwa hai ndani ya mtu ambaye Roho wa Mungu akae ndani, kwa sababu Roho wa Mungu hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye hafuati kanuni. So unajikuta automatic uko peke yako, na hiyo ndio hali ya hofu na kifo inayokaa ndani ya watu waliookoka: mashaka, wasiwasi, kutokuamini, mambo ambayo unaona tu kabisa kama vile hata huelewi. Mtu anakwambia mimi hata sielewi. Hauelewi tena nini sasa? Na wewe umekaa kanisani umejifunza. Anaondoka hapo anasema mimi sijaelewa, wala hata sijamuelewa anaongea nini. Kumbe sio kwamba hajaelewa, ndani yake ndio kwenye shida. Yale ambayo yanayotakiwa Roho Mtakatifu ndiye anayetakiwa mtafsirie, hayuko. Damu ya Yesu inatakiwa itembee katika mazingira yake ya mishipa yake ya ulimwengu wa roho, ya damu ya mwili wake wa rohoni, kufanya lile neno, si ndio chakula jamani? Neno ni chakula chetu. Kufanya lile neno litembee katika ule mtiririko wa mwili wake na kumjengea afya, kama ninavyokula ugali na ikatembea kwenye mishipa yangu na ikatengeneza afya ndani yangu na nikaonekana na nawiri. Na damu ya Yesu ndio anafanya hivyo hivyo. Chakula kile cha Bwana kiweze kufanya. Sasa mtu akisema kwamba mimi hata simuelewi, mimi ndio sielewi kabisa, kuna shida ndani ya mtu huyo. Kuna shida ndani yangu. Na hiyo shida ndio inayotakiwa iondoke ili damu ya Yesu iweze kufanya kazi. Jina la Yesu limepoteza thamani. Mtu anamuita tu yeye, nimeokoka, Bwana asifiwe. Bwana yupi wakati kanuni yake sikai ndani yake? So ni mambo ambayo ni very simple, ndio nikasema hakuna complications, hakuna mambo magumu ndani ya wokovu. Ugumu tumeuleta sisi kwa kukaa nje ya kanuni. Period. Lakini ndani ya kanuni damu ya Yesu inaweza kufanya kazi yake. Yani ukikaa ndani ya kanuni umetengenezea mazingira ya barabara ya damu ya mishipa iweze kutembeza damu ya Yesu pasipo kikwazo. Na ndio pale tunaposema ya kwamba maisha ambayo sisi tuliookoka tunaotakiwa kuyaishi ni maisha ambayo kuna vitu vingine hata hutakiwi kuomba. Wewe utaanza kusumbuka na kuomba vitu vingine, lakini sio vile ambavyo tunasumbuka navyo kuomba. Kwamba hivyo tunavyosumbuka navyo kuomba, kuomba mkate, kuomba sijui na nini na nini, vimejaa kwenye friji ya baba yetu, vimejaa kwenye kabati ya baba yetu. Sasa kama mimi nazurura huko mitaani, nitakulaje mkate ulioko kwenye friji nyumbani kwa babangu? Siwezi. Kwani yule mwana mpotevu ambaye alikuwa kule akala maganda ya chakula cha nguruwe, alikuwa nje ya hema ya baba yake? Alikuwa nje ya hema ya baba yake ndio akaweza kula chakula kile. Lakini alipokuwa nyumbani kwa baba yake alikula chakula halisi. Sasa na mimi natakiwa nikae Na nikae katika zile kanuni zake. Yule mtoto aliondoka nje ya himaya ya baba yake kwa kutoka nje ya kanuni. Alidai kile ambacho hakupaswa kukidai. Mali ni ya kwake, urithi ni wa kwangu. Nikishaokoka tu mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Si Biblia imesema? Sasa nikitambua hicho, hizi ngumi tunapigana nazo kwenda kudai huo urithi ni nini? Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Ni za kwako. Tunachokifanya kanisa ndicho alichofanya yule mtoto. Kila siku uko mlangoni kwa baba yako. Naomba urithi wangu. Naomba urithi wangu. Naomba urithi wangu. Anakwambia tulia, wewe hujakuwa. Yeye ndiye anakujua. Haujafikia mahali pa mimi kuachilia hicho unachokitaka. Bado kuna vitu viko chini. Manake vimepangwa kulingana na wakati. Kwa wakati huu ni hiki ndio kinakufaa. Wewe umeenda tu, nataka urithi wangu. Ngongongo nataka. Ndio maombi hayo. Hiyo ngongongo ni maombi hayo sasa. Na hayo ndio maombi anayoyasikia kila siku. Ndio alifanya yule mtoto. Babake akasema, cha kuniulia nini? Sisi siku hizi mnajua kuna watoto wanaua wazazi wao. Walio matajiri wanasema na asili mbali kwanza kashazeeka. Astahili kukaa. Sasa hayo ndio ambayo tunafanya sisi. Ashazeeka, astahili kuishi, anabanabana mali hapa. Sisi ndio vijana tunatakiwa kula. Aondoke zake. Wanamuua baba wa watu ama mama wa watu. Waanze kuenjoy ile pesa. Na kwa sababu wametoka nje ya kanuni, hata hiyo pesa haikai. Ndio kwa sababu ile mtoto alitoka nje ya kanuni, hata ile pesa haikukaa. Na ndio maana kanisa kutoka nje ya kanuni, hata hicho tunachokitafuta hata tukipata hakikai. Kwa sababu kiko nje ya kanuni ya Mungu. Lakini ndani ya ile kanuni kitatembezwa kwenye ule mtiririko wake kulingana na damu yake inavyopenya katika kona, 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 na kile kinachotakiwa kufanyika kitafanyika kwa wakati. Niridhike na kile ambacho ninachokipata sasa, maana ndio changu kwa wakati huu. Hicho ambacho ni cha wakati unaokuja kitakuja wakati wake ukifika kitakuja. Ikifika wakati wake hautapiga hodi. Utashangaa milango itafunguka. Utaona tu mlango umefunguka na ufungua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye utumishi ni hivyo hivyo. Yaani hivi vitu vinafanya kazi kwenye maisha yetu ya kawaida, yaani mimi kama mtu na hata kwenye utumishi. Mtu utang'ang'ana, unang'ang'ana, unataka kwenda. Mungu anaona kabisa kwamba wewe bado, wewe bado. Unasema haya nenda. Si umetaka nenda. Ukifika huko ngumi zinaanza. Mimi ni mmoja wapo. Nilifanya haya. Nilipojua tu kwamba nimeitwa, nilianza kudai. Kaanza kudai. Ili mradi nishajua ni nini, nikatengeneza mambo yangu, nikatengeneza mambo, kumbe nimemtangulia Mungu. Lakini hakuna mahali nilienda, hakuna mahali nilifika. Ule msingi ilibidi ubomolewe, ukajengwe msingi mpya wa kutokana kwake. Kwa hiyo manake ni nini? Manake nilikaa kwa muda wa miaka kadhaa nikifanya kazi isiyokuwa na faida kwenye ufalme. Nikabomoa, baada ya kutakiwa kubomoa msingi nikaubomoa, ndio nikarudi tena kule mahali nilikuwepo, kwa sababu hauanzii katikati, utarudi tu kule. Kwa hiyo yule mtoto ndio alirudi kwa baba yake. Aliporudi kwa baba yake, akarudishwa kwenye nafasi yake, akaa pale pale alipopaachia, ndio hapo hapo alipokaa, ili kuweza kuendelea kukaa kama mtoto, ili aweze sasa kufika hatua itakapofika atapata kile ambacho kitakachomwangukia, lakini sio kwa jinsi ambavyo tunafanya. Sasa kanisa inabidi tuondoke hapo, kwa sababu damu ya Yesu ina namna yake ya kuweza kutenda kazi. Tuliona damu ya Yesu ni ulinzi, na tukaona damu ya Yesu ni utakaso wetu, na tukaona damu ya Yesu ni muhuri wetu. Damu ya Yesu ni muhuri ambayo ndio ilitupa kuangalia hilo la wana wa Israeli kuwekea damu kwenye miimo ya milango. Leo tunaangalia damu ya Yesu ni haki yetu. Damu ya Yesu ni haki. Damu ya Yesu ni haki yetu, ama haki yangu. Damu ya Yesu ni haki yangu. Biblia inatuambia kwamba tumehesabiwa haki ndani ya Kristo Yesu, na haki yangu iko kwake Yesu na si mahali kwingine kokote. Chochote ambacho mimi natakiwa kukipata ama natakiwa kukifanya, lazima kipite kwenye ile haki ambayo ni ya kwangu, lakini iliyo ndani ya Kristo Yesu. Manake ni kwamba iweze kuthibitika na kuthibitishwa na yeye, na ikithibitika na yeye, damu itaipeleka ile kile ambacho kilichothibitika Kwenye mkondo na itapita vizuri, hata kama jambo litakuwa ni gumu namna gani, litapata upenyo na njia. Ndio pale unaona kwamba kitu kilikuwa kigumu sana kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini kwa sababu kitu hicho ama jambo hilo ni la kiroho, limebebwa kiroho, linatafsiriwa kiroho, linaendeshwa kiroho, kwa maanake ni kwamba upenyo wake utaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama ukiwa umebeba wepesi, kwa sababu inayosafirisha ni damu ya Yesu, sio nguvu zangu na sio uwezo wangu. Ndio maana Bwana akamwambia Zerubabeli, Bwana wewe acha usumbufu, sio nguvu zako na sio kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wangu. Wakati wangu wa kuhamisha taifa umefika, ni mimi ndo nawahamisha, sio wewe. Kwa hiyo wewe fuata instructions, fuata sheria, fuata agizo, fuata unachotakiwa kufanya, ili basi hawa waweze kwenda na kutoka na kwenda vizuri. Ndio tunamwona Musa alipofika mahali akaenda nje ya sheria ya lile kusudi, aliondolewa, kwa sababu ule ulikuwa ni mlango mzuri sana wa lile taifa la Israeli kuto kufika katika nchi ya ahadi, kwa sababu tayari Mungu alipoona vile akaona huyu sasa kaa pembeni, wacha huyu ainuke aweze Joshua ainuke aweze kupeleka ni taifa, kwa sababu kwa hali hii ukiendelea nayo hawatafika hapa na wewe hautafika. Na kwa sababu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, yeye atabaki kutetea ile kauli yake na neno lake, hata kama itamgharimu mwanadamu, hata kama itamwadhibu mwanadamu. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya akakwambia kwamba Mungu ni upendo, hawezi kufanya hivyo. Anafanyaje? Huwa anafanyaje? Kwa sababu neno lake ibakie kubakia na yeye abakie kuwa Mungu. Kinyume na hapo atakuwa si Mungu. Kwa hiyo ili abakie kuwa Mungu, ndio maana kuna watu wako kuzimu leo wanasubiri kwenda jehanamu, ili yeye abakie kuwa Mungu, kwa sababu alisema yeye ni mtakatifu. Na wale watu walifikiri kwamba wanaweza wakaishi wakafanya na wengine hata hawakujua maskini, walidanganywa. Ndio nasema hizi injili ambazo tunadanganyana nazo, unadanganywa alafu kisha unajikuta mwisho ushafika kule. Lakini ili abakie Mungu, anasema niliweka utashi ndani yako, wewe ulipaswa unitafute ujue kweli yangu. Sasa usomi neno la Mungu, hujui kweli ya Mungu. Mtu amekwambia tu kitu, wewe unakubaliana nacho, unaenda. Ili nibakie kuwa Mungu, ninaumia kwa wewe kuingia jehanamu, lakini itakulazimu uingie. Haya ndiyo maumivu ambayo Bwana anakuwa nayo na mpaka leo anayo, kwa sababu hata sasa hivi tunazungumza kuna watu wanashuka kule, lakini anaumia, sio kwamba hataki, lakini ili abakie kuwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema hana upendeleo, na hata kawe na upendeleo na mwanadamu. Anaweza akauonyesha upendo wake, lakini sio upendeleo. Na upendo wake anauonyesha kwangu mimi na wewe, kwa sababu kipindi chetu cha neema bado kiko wazi. Lakini ikifika wakati kipindi cha neema kinafungwa, hautauona ule upendo. Ndio maana wale waliokufa wakitazamia kwamba wataona upendo wa Yesu, wakiwa wamekufa katika hali ambayo ni mbaya, wanafikiria watauona upendo, lakini wameshindwa kuuona kwa sababu walipokutana na shetani. Na ndio maana sura watakao kuja kutana nayo ya Yesu sio ile aliyokuwa nayo akiwaonyesha hapa duniani ya upendo, akibembeleza kama anavyobembeleza sasa hivi, anasema fundisha damu ya Yesu, watu wajue damu yangu, waanze kuitumia damu yangu. Huu ni upendo anaonyesha. Lakini wakati huo atakapokuja kufunuliwa kwangu mimi ambaye niliishi hapa duniani kwa kufikiri kwamba naweza nikaenda hivi na hivi, damu yake ikashindwa kufanya kazi yake ndani yangu, nitakutana naye akiwa amevaa sura nyingine. Siku hiyo nitakutana naye kama mhukumu wa haki, na kama mhukumu wa haki atahukumu katika haki, kwa sababu haki yangu mimi aliniokoa, haki yangu akaiweka ndani yake, ikakaa ndani yake, akanihifadhi mimi ndani ya haki yake. Nilitokaje ndani ya haki yake mpaka nikajikuta kuzimu? Ni kwa sababu nilishindwa kuiruhusu damu yake iweze kufanya kazi ndani yangu. Ile damu ya agano, lile agano la damu lilipoteza nguvu yake kwangu mimi, na nilipopoteza nguvu yake nikawa sisikii tena maonyo, sipati tena maonyo, sipati tena makaripio, kwa sababu hata nilipoonywa nilikataa, hata nilipokaripiwa nilikataa, hata nilipoelezwa nilikataa. Basi damu kwa sababu ilinionya, kwa sababu ilinikaripia, Kwa sababu nilitaka nizuilike. Kwa mfano ananiambia kwamba usiende, simama hapa. Na mimi nikakataa kusikia. Usifanye hiki, tulia kwanza. Na mimi nikakataa kusikia. Alafu natazamia kwamba damu ya Yesu itatembea kwenye system yako ya rohoni, haitembei. Mahali niliposema na mimi nikakataa, Roho Mungu alisema na mimi nikakataa kufuata, damu ya Yesu inasimama hapo. Sasa ikishasimama hapo, ina maana mimi safari yangu imefia hapo. Sasa ni mpaka nitambue kwamba safari yangu imekufa. Ndipo sasa Mungu anatupa maneno kama haya, ama anatupa neno lake kila siku tukija kanisani anatukumbusha, ili sasa hiyo yote ni kwa ajili ya kufungua nguvu ya damu ya Yesu ibebe uhai wake ndani yetu ili iweze kutembea. Wewe unafikiri ni kama vile taifa la Israeli walivyokuwa wanatembea, walivyoenda katika safari yao, wingu lilisimama na wao ilibidi wasimame. Kwa hiyo damu ikisimama, mwendo wa wokovu umesimama. Utabaki na maneno, utabaki na mambo mengi yenye maneno mengi, lakini katika roho, kwa mtu ambaye yuko rohoni, kwa mtu ambaye anaona katika roho, kwa mtu ambaye Bwana anasema naye na kuona, unaonekana. Unafanya nini? Unaonekana. Unaonekana kwamba kuna kitu hakiko sawa na wewe. Ndio maana sasa tunatakiwa kuwa makini. Kama kuna kitu hakiko sawa na mimi, ina maana damu ya Yesu imepoteza mwelekeo wa mwendo wake ndani yangu. Kwa hiyo inaposimama, ina maana kinachokuja kufumuka na kuendelea kuishi, damu ya mwilini inachukua usukani wake. Damu ya mwilini ikichukua usukani wake, mambo ya mwilini yanaanza kuinuka ndani yangu. Mambo ya mwilini yakiinuka ndani yangu, matamanio ya mambo ya duniani yanaanza kuwa hai ndani yangu. Na yakiwa hai ndani yangu, hata nikisema nimeokoka, hata nikisema nini, siko tena kwenye wokovu, kwa sababu ramani ya wokovu wangu haiko tena kwenye safari. Gari ambayo ilikuwa likiendesha limepoteza, kwa hiyo limebaki pale limesimama. Sasa litaanza mwendo tu wakati nitarudi kwenye haki yangu. Na mtu akishafika kwenye hiyo hatua ambayo nimesema, ina maana kwamba hayuko tena kwenye haki ya Kristo. Na hii ndio maana Mungu anadai, Bwana anadai, maana yake haoni watu. Anawatafuta watu kwenye damu yake, hawaoni tena. Wale ambao walishakuwa declared, taarifa ilishafika kwake. Si unajua nini, mbingu inashangilia mwenye dhambi moja akitubu, kwa maana yake taarifa zimeenda kwamba kuna mtu amempokea Kristo. Kwa hiyo uhai wa rohoni unaanza kuchukua usukani wake ukiendeshwa na damu ya Yesu. Sasa inapofika mahali ile wale watu wote ambao damu yake iliachiliwa iende katembee na wale watu baada ya kumpokea Kristo, kuna anaona kwamba wale watu mbona siwaoni tena sasa? Mbona watu siwaoni tena, walienda wapi? Lakini huku duniani tuna kelele nyingi, tuna mambo mengi, tunasema tumeokoka, ibada ni nyingi, mkusanyiko ni mwingi, lakini yeye hatuoni, anatutafuta hatuoni. Kwa hiyo anataka turudi, na kwa sababu damu ya Yesu ni haki yetu, ndiyo damu inayotuendesha kwenye haki yake. Haiwezekani damu ya Yesu ikawa hai ndani yangu na inatembea, nikawa mimi ni mtu wa kutokusikia mafundisho. Mafundisho unafundishwa, unaondoka unaenda kufanya ya kwako. Maelekezo unapewa, unaondoka kwenda kufanya ya kwako. Sasa ukajitambue, ukajitafute hapo, utaona kwamba wewe ni nani na uko wapi, na damu ya Yesu iko hai ama haiko hai. Ili tutakapoomba basi na wewe utaona kwamba ni nini kinatokea ndani yako mafundisho yakitoka. Unaweza kuwa msikilizaji mzuri wa mafundisho, lakini ni nini kinatokea baada ya mafundisho haya? Nini kinatokea ndani yangu baada ya maelekezo? Nimeelekezwa labda na kiongozi wangu ama na mpendwa. Unaweza kukuta labda mchungaji ameonyeshwa habari zako ama mtu ameonyeshwa habari zako, akakaa na wewe akasema na wewe vizuri. Wewe una kiburi kimepanda huko juu kwa sababu unaota ndoto, kwa sababu unaona maono, kwa sababu unaomba, kwa sababu unafunga. Unaona kwamba unarudi kwenda kuingia kwenye maombi. Sijasema usiende kwenye maombi. Unarudi kwenda kuingia kwenye maombi kupima huo ujumbe. Haya, ni sawa, ni vizuri. Ni nini kinatokea ndani yangu baada ya kupewa maonyo. Je, nikae ni mlaumu aliyenipa maonyo ama nikae nijichunguze mimi mpaka maonyo yakaja kwangu kuna nini? Unajua nyinyi, shetani yuko very smart. Mlango wake ukishakuwa wazi, yeye anaweza akapita akaja akafanya. Unaweza usiwe kwa mfano, mchungaji anaweza akaonyeshwa kwamba wewe umevunja nyumba ya mtu, ukaiba vitu, ukakimbia navyo, ukaenda ameota ama ameonyeshwa. Lakini kiuhalisia hujavunja nyumba ya mtu, hujaiba kitu cha mtu, hujauza kitu cha mtu. Akakuita, akakaa na wewe, akasema na wewe, akaomba na ama akaambiwa akwambie vyovyote vile, lakini akakuita sasa akakwambia, ama ameambiwa akwambie, akakuita akakwambia, akasema bwana, kuna kitu mimi nimeona kwa ajili yako, kwa hiyo hebu nenda mbele za Bwana ukaangalie kuhusu jambo hili, nimeonyeshwa hiki hiki hiki, nimeambiwa hiki na hiki na hiki. Wewe ukatoka ukaangalia hali ulionayo sahihi, unaona mimi sijaiba ndani yako, wala sina matamanio ya kitu cha mtu. Kwa hiyo unaona tayari kile alichoonyeshwa huyo mtu, sijui ndio mchungaji ama nani, kimepingana na hali halisi ya wakati huo kwako. Lakini bila kujua ule mlango sasa, mpaka yeye akaonyeshwa ule mlango wa kitu hicho uko wazi kwako, kwa sababu kuna jambo lingine lilifanyika na mimi likaufungua mlango huo. Kwa hiyo taarifa hizo zinaletwa kwangu ni ufunge ule mlango. Mimi kwa sababu ya ujuaji na sioni kile kitu, naona mimi niko sawa, inaendelea na maisha, ama naomba tu bla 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 bla, huyo naendelea. Unakaa baada ya muda fulani unashangaa hujaiba, mpaka hapo hujaiba, mko mahali na watu, kumetokea hitilafu, kitu kimeibiwa ama kitu kimepotea, mumekamatwa, umekamatwa ama mmekamatwa, wewe ni muhusika, kitu kimepotea. Mimi sijaiba jamani, mimi nimeokoka. Kitu kimepotea, ukatoe maelezo. Kitu gani kilifanya hicho shetani akakuingiza kwenye huo mtego? Mpaka hapo hujaiba. Unaona, mpaka hapo hujaitenda ile dhambi, lakini mpaka hapo ule mlango haujafungwa. Na kwa sababu ule mlango haujafungwa, ina maana kwamba shetani anatembea kwenye ule mlango kuyatengeneza mazingira yake yakae vizuri, ili akuondoe kwenye haki ya Kristo, ndipo aweze kukubamiza, kwa sababu aweze kukuingizia. Anakuingiziaje? Yuda Iskarioti, nitawapa mfano wa Yuda. Yuda Iskarioti wakati ambapo alipomsaliti Yesu, alikwenda akakaa na wale wajamaa wale, wakakubaliana biashara, wakakubaliana pesa, na akakubali atachukua pesa kiasi kadhaa. Na alipokubali kuchukua ile pesa akaondoka, wakakubaliana kwamba mimi mtaona yule nitakayekuwa nimembusu, mtajua ndio nani, ndio yeye. Na wakati ambapo yeye huyu Yuda alipofanya kile kitu, moyo wake ulihuzunika. Unaona eh? Ukahuzunika kwa sababu kile kitu hakikuwa ndani yake. Tunazungumza kibinadamu, hakikuwepo ndani yake, hakudhamiria kukifanya, lakini akakifanya. Na alipokifanya, huyu Yuda akawaambia wale watu, pesa zenu hizi. Moyo umekataa, mimi sitaki tena. Wale watu wakamwambia, yatupasa nini hapa? Hebu tusome Mathayo. Hebu tuende kwenye Mathayo ndio uweze kuelewa hichi kitu ninachosema. Mitego shetani anatutega sana, kwa sababu damu ya Yesu imepoteza nguvu na uhai wake ndani yetu, hata ituweke kukaa kwenye haki yetu ambaye ni ndani ya Kristo. Anasema mstari wa 3, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, Akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakasema, basi haya yatupasani sisi? Unaona sasa wale wanamjibu, we mjinga wa wapi? Wewe sisi tushakupa, tumefanya biashara, tumemaliza, tumekukabidhi, hiyo ni ya kwako, waweza ipeleka unakotaka wewe. Lakini kitu ambacho walichofanya wale ni kuchukua kutoka kwenye hazina yao na kuikabidhi kwa Yuda, ili lile tendo ambalo linafanyika Yuda abebe hukumu juu yake. Na Yuda anataka kuikimbia ile hukumu. Anawaambia, chukueni hiyo pesa. Wakamwambia, hayo yaangalie wewe mwenyewe. Anasema yaangalie haya wewe mwenyewe, yani utajua mwenyewe. Kwa Kiswahili cha sasa utajua mwenyewe. Mstari wa 5 anasema akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Unaona mahali alikofikia sasa. Alivyoipoteza ile haki, alifanya maamuzi yatokanayo na fikra na akili za kibinadamu, akaingia mahali pabaya, akajinyonga. Kumbe alitakiwa kufanya nini? Hata na vile vipande vya fedha vile vile alitakiwa aende navyo. Hiyo vipande vya fedha ndio dhambi yake sasa. Alitakiwa aende nayo mbele za nani? Za yule aliyemsaliti. Akaiombe na kuitubu dhambi yake mbele ya yule. Hawa sasa, wewe unaenda kutubu dhambi kwa shetani. Shetani atakusamehe, yeye amekukabidhi hiyo dhambi. Hata ukisema unamrudishia dhambi yake, alishakupa, kwenye kuitekeleza ni wewe. Ndio maana inapofika, tukasema inapofika wakati wa hukumu, hata kuwekwa hapo. Ni mimi nitahukumiwa kwa sababu nilipokea vile vipande, nilipokea zile fedha, yani nachukua hii ya Yuda. Sasa Yuda aliipoteza haki. Aliipoteza haki kwa sababu hakujua ni nini kilichokuwa kinampasa kufanya. Ni sawa alighafilika, ni sawa alimsaliti Yesu, ni sawa aliharibu. Lakini nini kilifuata baada ya kuharibu? Kwamba mtu ambaye haki yake iko ndani ya Kristo, ambayo sasa tunasema damu ya Yesu ni haki yetu, mtu ambaye ameanguka akateleza kwenye uovu, jambo lolote baya, mtu ambaye damu ya Yesu inazungumza ndani yake na imemhifadhi ndani ya Kristo, kwa maana kwenye haki yake, saa ile ile ama baada ya muda fulani, mtu yule ndani yake atasukumwa kwenda kutubu. Kitu gani kitakuwa kinamsukuma kutubu? Sasa ni Roho wa Mungu ndio kazi yake. Anafanya kazi kwa sababu uhai wa damu ya Yesu unatembea ndani yako. Ule uhai wa damu ya Yesu unaokuhifadhi kwenye haki ya Kristo, ndio Roho Mtakatifu anapita hapo kusema na wewe. Anakuambia hiki ulichofanya ni kibaya. Si niliwaambiaga siku moja nikasema nilipokea pesa. Na naambiwa rudisha pesa. Nikienda naambiwa rudisha pesa. Na lala sio naambiwa rudisha pesa. Yaani kila rudisha hiyo pesa, rudisha hiyo pesa. Nikasema sijakuwa nakufa nikaenda jehanamu. Najibaraguza naambiwa rudisha pesa. Nikarudisha. Pesa nilipokea ambayo ilikuwa sio halali yangu. Ndio maana yake hii. Haki ya Kristo inakuwa iko hai. Haki, damu ya Yesu haiwezi kukaa na uhai ndani yangu na ikaniweka kwenye haki ya Kristo wakati naishi kwenye kuizoelea dhambi. Yaani hata dhambi, hata jambo baya likifanyika ndani yangu, kwangu sioni. Yaani kuna ubaya ambaye unaishi ndani ya kanisa ambao umehalalishwa kwamba sio ubaya. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kanisa ama baadhi ya watu wameondolewa kwenye haki yao, kwamba kanisa limepoteza haki yake ndani ya Kristo. Na ndio hii ambayo anaolia nayo, anashangaa, anawatafuta wale ambaye wako kwenye ile haki, hawaoni watu tena, kwa sababu walishaondolewa kwenye ile haki. Na kwa sababu wameondolewa kwenye ile haki, damu ya Yesu haitembei kutembea ili kumzungusha mtu kwenye ile haki. Hata inapotokea, Biblia inaposema kwenye Mithali kwamba mwenye haki aangukapo hata mara 7 atainuka tena. Ndio hiyo kwamba ukiwa ndani ya ile haki, maana anamtaja ni mwenye haki. Hajasema kwamba mtu, hajasema mtu aliyeokoka. Mwenye haki aangukapo mara 7 atainuka tena. Kwa sababu kuna mitego, na ile mitego ikimnasa huyu mtu, ile haki ya Kristo inamnyofoa pale.
Inamtoa pale, kwa sababu damu ya Yesu inatembea, imebeba uhai na inafanya kazi ndani ya yule mtu. Na Roho Mtakatifu anatumia ile damu kumsema na yule mtu, kumjulisha yule mtu, kumtengenezea yule mtu mazingira ya kuondoka kwenye ule mnasa. Lakini leo wewe angalia, kuna watu tuliookoka tunakaa kwenye maeneo ile tunasema kwamba unacheza kwenye mazingira hatarishi kila siku itwapo leo kwenye maisha yangu. Alafu mimi nimeokoka,